Luo wanaokaa Mombasa walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea ufadhili wa jumla ya zaidi ya shilingi 800,000 ili kuwasaidia masomoni. Wakizungumza jijini Mombasa baada ya kutoa hundi kwa walionufaika kwa mradi huo, washikadau katika mwavuli huo wamesifia hatua kubwa waliopiga, wakishukuru wahisani waliojitokeza na kuona kuwa wanafanikisha ndoto za wanafunzi ambao huenda wangeacha masomo.
Sehemu kubwa sana na mambo mengine ya ICT yale yamezungumzwa. Mwisho, Zanza ina faida mbeleni, utakuwa na watu ambao wamesoma sana. Kwa hiyo mimi nakuomba nikianza hii pite pite yangu ya kushika wazazi ambao hawapeleki watoto shule.
Idi Tama, mzazi wa Idi Tama, mzazi wa Idi Tama.
Nitaungana na assistant chief wetu kuhakikisha kwamba swala la mtoto kwenda shule, mimi nitaungana na nyinyi. Mimi sitachukua simu yoyote ya kuambiwa kwamba mzazi amekamatwa kwa sababu hakupeleka mtoto shule. Ni heri mara 10 upeleke mtoto shule. Ikiwa kimeumana, mimi kama mtumishi wako njoo nitajaribu kukusaidia, lakini kwanza peleka mtoto shule.
Kuna wale wazazi wa kike sasa ambao wanajituma, alafu kuna wale wa kike ambao baba yao hahangaiki, kwa hivyo na mimi sihangaiki. Hasara inakuwa kwa mtoto. Hasara ikishakuwa kwa mtoto, hasara imekuwa kwa Mrabai.
Kwingineko, baadhi ya makasisi na